Hiyo inakuwaje hapo kwa safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show na kama kawa bana, kila siku za wiki tunakwambia bana, tuko mitaani kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, story ambazo zinakuinspire na pia story ambazo bana zinatuinspire hapa ndani. Na nimekuja hapa kupiga story na one of an amazing brother, mwanangu fulani, kwa sababu kuna issue fulani ambayo tarehe 12 Oktoba, yani huu mwezi, pale ndani ya Kienyeji kuna hafla fulani, kuna event fulani ambayo tunaitarajia ama watu wanaitarajia, watu wa Malindi au coast nzima wanaisubiria kwa hamu na gamu, na ili nijue by the way ni nini ambao wametuandalia, ndio maana nikasema acha nipige na wahusika wakuu wa Sumilani Band. Na ukumbuka pia Sumilani Band kuna time tulikuwa wameenda break kidogo, wamenyamaza kidogo, na ndio maana nikaona mhusika fulani ambaye anajulikana pia, tupige story naye tuone inakuwaje. Habari ya jioni.
Mi niko poa, nashukuru niko poa.
Kwa mzima? Unaitwa nani?
Mi naitwa Mwanyule, mkazi wa Malindi.
Mwanyule mkazi wa Malindi.
Yes.
Bana, shughuli zasemaje?
Shughuli shwari, shughuli shwari. Kama ulivyosema tuko na shughuli tarehe 12. Na inshallah ikifika hiyo siku sisi tumejitahidi tuone mafanzi wetu tutawapatia nini.
Okay.
Yes.
Ya, kando na hiyo Sumilani Band tunajua ni band ambayo ilikuwepo kwa muda, alafu baadaye kukawa kumeenda break hivi.
Aha.
Sasa tumeona tena kwa posta tayari tushaona mshaanza kurudi na hiyo siku mko na hafla. Mwanzo ilikuwaje kukawa kuna hiyo break mpaka saa hizi mmerudi?
Kama ulivyosema ni kweli Sumilani ilikuweko. Lakini pia hakuna kufungana, riziki ikitokea, mwenzako akipata mahali pazuri zaidi, lazima mtu aruhusiwe akue. So ilikuja ikafika time wanamuziki wamepata ndugu zao, marafiki zao ambao wako juu kidogo. So inakubalika kwamba mtu aende atafute riziki na apanue mbawa zake aweze kupepea juu zaidi. Na kama hujui Manu Bias.
Yeah, Manu Bias.
Manu Bias alizaliwa Sumilani.
Alizaliwa Sumilani pia Manu Bias? Nakubali.
Sumilani ikianza Manu Bias alikuwa ndani. Yeah. So ndio wakatoka, kila mtu akapanua mbawa zake wakaenda, sio kwa mtafaruku, sio kwa mgogoro, no. Ni ile mtu amepata mahali pazuri zaidi, ameona wacha mimi niende mbele kidogo kutafuta riziki. So ikafika mahali kwamba wasanii wametoka, wameenda, wameenda, imekuwa Sumilani sio Sumilani tena, watu wamenyamaza. Sasa mimi ni kipenzi cha mziki wetu wa bango wa pwani. So nikaja nikatafutana na wanasumilani wale ambao wamebaki, nikawaeleza, nikauliza kwendaje kwendaje nini. Nikaamua kwa sababu napenda mziki na pia napenda vijana wetu wa pwani wawe na mahali wanaweza jishikilia. So nikatafuta vyombo, nikatafuta mziki na tukaanza kuunda kikosi tena cha Sumilani. So sasa hii tuko imara, tuko na kila kitu ambacho bendi inahitaji. Yeah.
Oh, nice. So baada ya kikundi labda kila mtu kwenda kujitafutia labda nafasi nyingine, wakawa wameenda break, ndo unasema sasa ukaona ni vizuri walete kwa pamoja, alafu ukawatafutia vyombo.
Yes.
Ndio najua unapenda mziki wa bango, lakini ni kitu gani kingine pia kilikufanya kwamba bana acha nitafuta jamani wakusanye, alafu hii Sumilani tuilaunch, tuifanye kitu, tuirudishe kwenye game tena?
One, mimi napenda Sumilani kwa sababu wakati Sumilani ikiwa na Manubaya, tumefanya harusi kadhaa. Pia katika ile bandi ya kwanza ya Sumilani kulikuwa na kazini yangu ambaye bado niko naye mpaka saa hii, unaona. So ikawa inani join zaidi kwa Sumilani kwamba kwanza napenda Sumilani, pili kuna kazini yangu pale ndani, tatu wale ambao wamebaki katika Sumilani, mimi ni watu, ni rafiki zangu, ni ndugu zangu, wengine ni wakubwa zangu, mbaba zangu, wengine ni wadogo zangu. So nikaamua hii ni motisha enough for me to want to bring back Sumilani back to action. Yeah. So nikawaregesha pamoja, tukatafutana namna hiyo na mpaka sasa Tumejumuika. Yeah.
So saizi ambao umesema umejaribu kuwakusanya, saizi umekusanya vijana wangapi?
Kwa sasa hii tuko 7, mimi nikiwa wa 8. Yes.
Oh, so wewe ndio mhusika kama meneja pale kwenye ile kundi.
Mimi ndio mhusika kama meneja na kama mwenye banda.
Okay, yeah, kama mwenye bandi.
Yes. Yeah.
Napenda hilo, hiyo ni idea poa sana. Na mbona mkaamua mlaunch, muifanye launching alafu mfanye kienyeji na pia mkaamua mulete band tofauti tofauti, kwa sababu nimeona pia kuna band tofauti ambazo zitakuwa pia kwenye hiyo siku ya launching.
Okay.
Ulifikiriaje ukasema bana, wacha hii siku ya kulaunch tusiwe sisi peke yetu, wacha nitafute pia marafiki wenzetu pia bandi zile zingine?
Okay. Kwanza heshima ni kitu cha muhimu. Ukiheshimu mwenzako kwamba amekuwa kwa game kwa some time, wewe pia atakupatia ile nguvu ya kufika pale mahali yeye amekufa. Fadhili Bavyombo ni mtu ambaye ana uzoefu. Manubaya ni mtu ambaye ana uzoefu. Sasa sisi ndo tunatafuta nafasi. So nikamtafuta Manubaya, nikamweleza. Manubaya akasema mimi nitakusaidia. Hawa vijana tutawasaidia, tutawainua. So wacha tu launch hii band pamoja kwa umoja, kwamba tuuze hili jina kila mtu alikumbuke, si kwamba hawakuwa wanajua, warudi kulikumbuka. So katika kufata huo shauri huo ndio nikaamua wacha tujumuike na Manubaya na Fadhili Bavyombo, na pia kuna kijana anaitwa Kilifi Music.
Yeah, sure.
Huyo kijana ako na kipaji. That boy is talented. So nikaona pia ni kijana mzuri ambaye nilimtafuta kwa simu tukaongea, akaniambia yeye ako tayari kwa kazi. So na ni kijana ako na heshima. So ndio tukaungana tukafanya hiyo show. Na pia kwa nini Malindi? Sumilani ilianza Malindi. Sasa mcheza kwao hutuzwa. Kabila tuende tutafute mahali kwengine. Hapa hapa mahali tulipozaliwa tutaanza na hapa. Inshallah pengine mbeleni tutaenda tuilaunch Kilifi, tutafute kuilaunch Mombasa, Rabai, Kaloleni, Mariakani, lakini kwanza inastahili tuanze na nyumbani.
Ya nyumbani.
Kwa nini kienyeji? Ukiangalia setup ya Malindi na venues, kienyeji ndio inabaki kuwa ideal place ya ambayo inaweza leta mafans pamoja. Naona? So ndio tukachagua kienyeji. Yeah. So na pia hiyo tarehe 12 was ideal for us.
Okay.
Yeah.
Wow, napenda sana na napenda pia hilo wazo la mwanzo kupatia respect wale ambao wamewatangulia na pia wale ambao wako kwenye game. Nadhani ni wazo moja nzuri sana na inajua itakuwa ni siku kubwa sana. Mafans wengi wanatarajia sana kuja kuiona tena kwenye uzinduzi mpya tena ambao unakuja upya, unakuja. Mafans, najua mafans wana matarajio mengi sana. Wewe kama meneja ama mwenye bendi, labda unaahidi mafans nini? Tutarajie nini kutoka kwenu?
Hiyo siku ni moto. Niko na kijana hata amefanya kazi moja yeye na Manubaya, kijana anaitwa Kafriend. The boy is very talented, na sisi kama Sumilani tunakuja kuwapa mziki mnene, mziki ulioenda shule, wakae wasikie mziki wao wa kipwani, wajisikie wanakuwa represented by different caliber of artists, kwamba ikifika ni mziki wetu wa kipwani wanajua jina la Sumilani.
Yeah, sure.
Yeah. So hiyo siku ni siku ingine muhimu na moto moto sana, moto sana.
Okay. Tukitaka kuja kujoin ama mtu akitaka pia kusupport labda Sumilani, mtu unajua kunaweza kuwa kuna mtu anataka pia kuja kusupport hiyo bendi. Tunawafikiaje?
Tuko na page ya Sumilani Band kwa Facebook, yes, na Instagram pia tuko na Instagram pale ya Sumilani Amizi. Yes, so watutafute hapo. Kila kazi ile tutakuwa tunafanya, tutakuwa tunawafikia mafans wetu, wa like page yetu, watu follow.
Na sisi tutakuwa tunawapatia venues na events na nini, so wao watakuwa hawana shida ya kutupata, wanatupata kwa urahisi na wanajua wapi tunakuwa, lini tunakuwa na tumejitayarisha kivipi namna hiyo.
Okay. Na nimeona by the way bei ni bei ya mtu yoyote ana uwezo wa kufika hiyo siku. Pesa nzuri tu, pesa kidogo ndio ukakuja ukalipa na wewe ukajipatia burudani tosha. Ni 300 nadhani.
300. Na pia leo nataka niambie mafans wetu, kuanzia siku ya Alhamisi advance tickets zitatoka 250.
250.
250 advance ticket 250. Yes, ukipata tickets zako advance 250 mapema saa hii, wewe uko sawa. Tarehe 12 basi ukija kwa gate ndio itakuwa 300. Yeah.
Wow, amazing sana. By the way, unasikia kutoka Thursday itakuwa ni 250 tu. Hiyo ni advance ticket. Alafu siku kwa gate unafika tu na 300 tu. Unafika pale alafu unajipatia burudani nyingine tosha sana. Kutakuwa kuna bandi kibao sana, wasanii kibao sana ambao watakuwa wanakupatia burudani. Yaani ni usiku wa kukata na shoka. So unachotakiwa bana ni kufika hiyo siku tarehe 12, weka kwa kalenda yako kwako, na kama kawaida bana, Shampuz Media lazima tutakuwepo hapo bana kuhakikisha kwamba tunapiga mastori kibao na mafans na wahusika wote ambao watakuwa huko na kina Manu, akina Bavyombo, akina Kilifi, wote ambao watakuwa wanafika pale by the way. So hakikisha bana unawafollow na ama unafika hiyo siku, alafu tuone inakuwaje. Kama kawaida bana, mimi naitwa Shaban Francis na hii ni Shampuz Show. Asante sana Esther Nyambo kuhakikisha kwamba picha bana na sauti inakufikia fresh.